Asifiwe. Ni fursa yangu nzuri ambayo Mungu amenipatia kuongea na wewe kuhusu habari ya Yesu Kristo, upendo ambao Yesu alituonyesha pale msalabani, kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu, na rehema nyingi ambazo Yesu alipeana kwa ajili yetu sisi wenye dhambi ili tuweze kukombolewa na kuokolewa. Nataka niongee kuhusu Pasaka. Pasaka tunazungumzia kuhusu mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake. Ni furaha yetu kwamba Mwokozi alishinda mauti na alishinda kifo, na Yesu anaishi, yuko mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu, yuko mbinguni pamoja na Mungu wetu. Nafasi hii nataka kwamba wewe ambao unayenitazama kupitia media hii zetu uweze kuchukua nafasi hii, kama haujampokea Kristo, umpatie Yesu Kristo maisha yako. Kama bado haujatangaza msimamo wako na Mungu, utangaze msimamo wako vizuri na Mungu, maana Mungu anakupenda, na upendo wa Mungu ni kwamba alimtoa mwanao wa pekee, mtoto wake wa pekee, hakuna mwingine, ni yeye, na kupitia yeye sisi tumezalika, tumefanyika wana wa Mungu. Pasaka hii watu huja pamoja kumwabudu Mungu, watu huja pamoja kukumbuka Yesu alikuwepo hapa duniani. Yesu alikuja duniani kutuokoa, kutupatanisha na Mungu, kutupatia maisha mapya, kutupatia tumaini jipya. Pasaka inaonyesha ushindi. Tuko na ushindi kwa sababu Mungu ametununua kwa damu ya Kristo, na sisi ni familia teule ya Mungu. Wakati kama huu ni wakati ambapo Wakristo huonyesha upendo kwa jamii, onyesha upendo kwa familia yako, onyesha upendo kwa ndugu zako, onyesha upendo kwa marafiki, onyesha upendo kwa watu ambao wamekuzingira, onyesha upendo kwa kuwafaa wakati kama huu. Wale ambao hawana chakula wabariki chakula, wale ambao hawana kitu wapatie kitu. Usiwaache watu wakaishi maisha tu mabaya, na uko pale unaweza kuwasaidia. Yesu alipokuwa amechukua mzigo wa kutuokoa, wakati alipobeba msalaba akiwa anapigwa mijeledi, anapigwa, anaelekezwa kule Golgotha, maandiko yanasema kwamba alikuwa anavumilia. It was very painful. Alikuwa anavumilia ili wewe na mimi upate nafasi katika ufalme wa Mungu. Na huyu Mungu ambaye aliruhusu wokovu uje kupitia Kristo, bado anaongea na wewe, anakupenda, anakuhitaji. Labda uko pale umefungwa na vitu vya dunia, umefungwa na anasa za dunia, umefungwa na mambo ya ulimwengu, bado Mungu anakuhitaji. Tukiwa katika msimu huu wa Pasaka, na Pasaka yetu wa mwaka huu imetupata tukiwa ndani ya janga kuu la korona. Watu hawawezi kukutana kanisani, watu wanakaa mbali, watu hawakai pamoja, wana avoid kusambaza virusi hivi vya korona. Mungu anakupenda, na mahali ulipo najua kwamba sauti yangu inakufikia. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, Mungu ana haja na wewe. Nataka moyo wako umpatie Kristo. Ninapoenda kukuombea, furaha yangu ni kwamba Mungu anakupenda. Vile ulivyo Mungu anakupenda. Maisha yako vile ulivyo Mungu anakupenda. Mahali ulipo Mungu anakupenda. Hali unayopitia Mungu anakupenda. Anahitaji umfungulie moyo wako. Nataka nikuombee na Mungu akubariki. Unaweza tu kuweka mkono wako kwa kifua na uamini Mungu tunapoomba pamoja na wewe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyo anayenitazama mchana wa leo na siku hii njema. Katika Pasaka, tunapokumbuka mateso yako na kifo chako na ulipofufuka siku ya tatu. Bwana, utukufu na sifa zikurudie. Ninambariki mtazamaji wangu kwa jina la Kristo, abarikiwe. Akiwa na maradhi, Bwana ukamponye. Akiwa mdhaifu, ukamtie nguvu.
Neema yako iwe juu yake, abarikiwe aingiapo atokapo, na Bwana utatimiza haja moyo wake. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umesikia maombi na umemtendea mema. Mungu akubariki sana unapoendelea kutazama katika mitandao yetu ya kijamii, WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram. Mungu akubariki unapotufuata katika mitandao yetu, maana tutapeperusha mahubiri yetu katika mitandao yote, na Bwana atakubariki. Kwa majina yangu naitwa Apostle Moses Ibrahim. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Great Vision Shiloh Church. Nashukuru Mungu kwa kuniunganisha na wewe. Ubarikiwe na Bwana akutendee mema. Shalom.